NBC Championship League 2024-2025.
Habari na ujambo mpenzi mtazamaji wa TV3. Karibu mkoani Ruvuma. Karibu Songea kwa kina Komba, kwa kina Mapunda. Leo kuweza kuzishuhudia dakika 90 za mchezo mkali wa kuvuta ukata na shoka, kikosi cha Songea United wakiwa nyumbani, wakiwa na uwakilishi mkubwa wa watazamaji ambao wameweza kujitokeza dimba la Majimaji. Sudi Dondola akirejea kwenye kikosi kubwa akipandisha Tabora United, akipita pia katika vikosi vya Coastal Union, KMC, lakini kwa sasa yuko ndani ya kikosi cha Mbeya City. Moja kwa moja zishuhudie dakika 90 mchezo katika kwa saba ya NBC Championship League. Kikosi cha Songea United jezi yenye rangi nyeusi dhidi ya Zambarau, kikosi cha Mbeya City katika kutafuta tiketi ya kucheza michuano kuu Tanzania. Sadi Mwanza akiendelea kuiongoza kikosi cha Songea United katika nafasi ya tano. Kikosi cha Songea United sita kiweza kupata ushindi michezo mitatu, akitoka sare ya michezo miwili, akipoteza mchezo mmoja, akiwa na alama. Vivyo pia kwa upande wa kikosi cha Mbeya City katika nafasi ya sita, michezo sita ambayo ameweza kucheza, ushindi wa michezo mitatu, akiweza kutoka sare ya michezo miwili na akipata kupoteza mchezo mmoja na akiwa na alama 11. Hii nafasi yako mpenzi mtazamaji wa TV3 kuweza kushuhudia dakika 90 za mchezo. Sadi Mwanza anaoza kikosi na mkongwe Erudi Ambokile wakiwa naiongoza kikosi hiki vyote viwili kuhakikisha vinapata nafasi ya kuweza kucheza vyema katika mchezo. Waamuzi wakati kiweza kuongozwa na mwamuzi Hashim Ahonde kutokea Lindi, mwamuzi mmoja ni Ashraf Amir, mwamuzi msaidizi nambari Aina Ismail, Philibert Chaula ni fourth official, ni Aisha Hussein Avi, lakini pia general coordinator ni Mkenya kutokea katika mkoa huu wa Ruvuma. Kwa upande wa mwenyeji kikosi cha Songea United wakiweza kuanza na mlinda mlango Hatibu Mbwana, lakini pia wa kulia ni Abduli Haji Omar Amahama, mlinzi wa kushoto mlinzi wa cha FJ Steve Katanga akiendelea kuanza, Rahim Chikuni akipata nafasi ya kuweza kuanza, lakini kukosekana Isaac Mwenye ambaye amepata majeraha, lakini pia Salum Mganga akiendelea kudumu katika eneo la ulinzi wa katikati. Nahodha kikosi Sadi Mwanza leo amerejea kikosi David Chiwa katika eneo la kiungo, shikiana vizuri na Cyprian Kipenye. Viungo watatu kwa upande kikosi cha Songea United akianza eneo la Ramazani Mzee kipa Ramoto, lakini pia akishirikiana vizuri na Ali Mohamed Salum na Andrew Raymond Chamungu. Eneo leo kwa upande wa kikosi cha Mbeya City kianza mlinda mlango Sudi Dondo Baraka, mara nyingi mlinzi wa kulia wa zamani wa upande wa kikosi cha Mbeya Kwanza akiweza kuanza Kevin Memo Pila akiendelea kudumu katika eneo la upande wa kushoto. Katikati ni John Lichengula Mbini, kosekana David Mwasa ambaye ana kadi tatu za manjano zikimpa nafasi ya kukosekana mchezo huu. Eneo la kiungo yuko Adili Bua, Peter Samson Mwalianzi, winga kulia ni Maraki Joseph, winga kushoto ni Erudi Ambokile. Eneo la shambaji katikati yuko Faraji Kiraza Mazoea na William Tobias kwa upande kikosi cha Mbeya City chini ya kocha Salum Mayanga. Kwa upande kikosi cha Songea United ikiweza kuongozwa na kocha Ivo Mapunda. Leo utakuwa ni moja kati ya mchezo mkali kweli kweli, au ni wana Songea au ni wawakilishi wa mkoa wa Ruvuma katika michuano ya NBC Championship ukiwa na tiketi ya kucheza Ligi Kuu Tanzania Bara. Kiu kikubwa kwa wakazi wa Songea kuhakikisha wanapata mwakilishi ya michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara toka imeshuka kikosi cha Majimaji ya mkoani Ruvuma. Muda mrefu wamekosa timu ya kuwakilisha mkoa wa Ruvuma. Mbeya City Msimu wa pili wakipata nafasi ya kushiriki michuano ya NBC Championship League wakishuka kutokea katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Leo wapo katika nafasi nyingine kutafuta tiketi ya kucheza michuano ya Ligi Kuu kwa kupitia kikosi hiki katika michuano ya NBC Championship League. Haya, tunaweza tukaziona dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mimi ni Fantastic Maka Bobi Mkali Mko. Kwa upande kikosi cha Mbeya City, madhambi ya Salmu Mganga yakifanywa dhidi ya Eliud Ambukia, nahodha kikosi tayari. Peter Samson Mwalyanzi yuko tayari kucheza. Haya, anaenda kucheza Mwalyanzi! Peter Samson Mwalyanzi. Peter Samson Mwalyanzi anatumbukiza mpira kambani. Weka kona ndani Peter Samson Mwalyanzi, Maraki Joseph, Faraja Kilaza. Weka Maraki Joseph, imekataliwa. Gonga kichwa Saad Mwanza. Chiwalanga. Rusha haraka haraka mama. Ka vizuri Baraka mara nyingi. Chiwaranga. Gonga kichwa Rahim Chikuni. Sadi Mwanza. Yuko tena chini mtu. Steve Katanga. Yuko ndani. Pasi imekwenda nje, shinda kuiwahi Steve Katanga. Kibiria Ali Mohamed Salum. Cheza mbali Ali Mohamed Salum kumtafuta Raymond Chamungu. Pius Joseph. Mirusha ndani Hamahama katika nafasi. Cheza Mwalyanzi. Salum Mganga. Ali Mohamed Salum. Hatibu Mbwana. Pius Joseph. Stephen Kipenye. Sadi Mwanza. Chenga Zidane. Ali Mohamed Salum. Salum Mganga. Inua macho ndani. Cheza Pius Joseph. Haya. Kipenye! Sawa sawa, mlinda mlango Sudi Dondola. Amama. Sadi Mwanza. Ndani imewekwa katika nafasi, yuko Chamungu amecheza. Fika Sudi Dondola. Mahiri kweli kweli. Kwanza kwa Songea United. Na kuchongwa na Sadi Mwanza. Upande wa kulia kwa upande kosi ya Mbeya City, upande wa kushoto kwa upande kosi ya Songea United. Cheza ndani katika nafasi, gonga kichwa Peter Samson Mwalyanzi. Hatibu Mbwana amecheza. Kwanza ni Adili Buha. Mijibu tena Salum Mganga, Chiwalanga David. Sadi Mwanza, Hamahama. Toa nje. Abdul Omari Hamahama. Ramazani Mzee Kiparamoto. Sadi Mwanza kataa umiliki. Peter Samson Mwalyanzi. Irudi Ambokile. Ikiwa tena na William Tobias.
Kiparamoto mzee. Steve Katanga jaribu mwenye shuti. Cheza Sadi Mwanza. Hey. Cheza Faraji Kilaza Mazoea. Weko! Hey. Haya. Cheza haraka haraka. Raymond Chamungu. William Tobias. Haya, nafasi, cheza kichwa Salum Mganga. Cyprian Kipenye. Kevin Memo Pila. Mwalianzi Samson. Mwalianzi. Mewekwa chini Maraki Joseph. Mpira wa adhabu. Fanya madhambi Abduli Omar Hamahama. Hao ni mashabiki wa kikosi cha Songea United, wako kimya. Wako kimya kweli kweli, umefungwa midomo na bao la Peter Samson Mwalianzi. Jiandaa kwenda kucheza Kevin Memo Pila. Jaza ndani katika nafasi nzuri, gonga kichwa. Goal kick. Cheza kichwa Faraji Kilaza Mazoea. Ya Songea United. Makosa ya Cyprian Kipenye imepelekea haya yote ambayo tunayaona sasa. Yuko Adili Bua, yuko pia Peter Samson Mwalianzi. Haya, Buo! Kwenda nje. Jaribio la mpira wa kutenga la Adili Bua. Cheza tena Adili Bua. Fika mlinda mlango Hatibu Mbwana. Pius Joseph. Kiparamoto amecheza na David Chiwalanga. Sadi Mwanza. Haya, amekia Chiwalanga. Cheza Jonathan Mwaibindi. Kevin Memo Pila. Fanya madhambi Abduli Homal. Hamahama. Kocha huyo Juma Abukuli, kocha wa makipa kwa upande kikosi cha Mbeya City. Msimu uliopita pia alikuwa ni kocha wa makipa kwa upande kikosi cha Ken Gold na akafanikiwa kumaliza na clean sheet nyingi na golikipa akawa ni golikipa bora wa msimu katika michuano ya NBC Championship League msimu uliopita. William Tobias kwa haraka.
Okay, tena tena. Baraki kwako, Baraki kwako, kwako, kwako. Kwako, kwako, Baraki. Usidunde.
Adili Buha.
Kanao. Aya, tena tena tena.
Sam Mganga. Haya, amemtoa Katibu Mbwana. David Chiwalanga. Basi imemshinda ile. Kevin Memo Pila. Imewekwa chini Faraji Kilaza Mazoea na Salum Mganga. Sam Mganga ni beki kazi, ana nguvu kweli kweli, mtoto wa Morogoro. Inaanza haraka haraka, fanikiwa kucheza Salum Mganga. Kipenye.
Sadi Mwanza Kipenye inua chake Kipenye kumtafuta Katanga, kaa vizuri Baraka mara nyingi. Mwamuzi anaambia Joseph twende kule. Maraki Joseph. Hamekwa ndani na Sadi Mwanza, luka kichwa Faraji Kilaza mazoea. Abdul Omar Hamama ameanza na Ali Mohamed Salum. Steve Katanga cheza mbali Rahim Chikuni, luka kichwa Baraka mara nyingi, William Tobias Chamungu, Steve Katanga dhidi ya Dilibuha. Amebanwa pale Steve Katanga, kinafanikiwa kwenda, weka pasi ya ndani Chamungu, haraka haraka Memo Pila ameianza. Memo Pila, Faraji Kilaza, Salmu Mganga, Ali Mohamed yuko chini, Sudi Dondola taratibu akiwa anajidai. Benchi la upande kikosi cha Mbeya City wanafurahi Mudathiri Abdullah, Jeremia Thomas, Andre Kihumbi. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika na uongozi Mbeya City akiwa wanaongoza mchezo. Na pia amekwenda nje, nafasi zao ndo zimechukuliwa na Nicholas Mapunda na Saidi Zanda. Mimi ni Fantastic Gwamaka, Bobo Mkali, Mkongwe, Misuli ya Imani. Haya, nafasi hiyo imewekwa katika njia.
Sasa kama unajua hilo
Cheza ndani katika nafasi. Sadi Mwanza,
sometimes
Nicholas Julius Mapunda, Kipenye,
director, you have to try.
Mapunda,
Nobody can.
imewekwa chini Ramazani Mzee Kiparamoto na Jonathan Mwaibindi. Ramazani Mzee Kiparamoto, kipande cha mtu.
Badili, badili, badili.
Kiajiandaa kwenda kucheza Sadi Mwanza.
Baraka,
Yuko Sadi Mwanza, yuko Salmu Mganga, yuko pia na Ali Mohamed Salum.
Wale wameenea. Baraki, Baraki. Baraki huyo hapa. Huyo hapa. Baraki, Baraki huyo.
Ameanza Mwanza. Kaa vizuri Steve Katanga ameiweka ndani. Cheza Nico Julius. Cheza mbali Jonathan Mwaibindi.
Kaa naye kabisa, kaa naye. Okay, geuka, geuka, angalia.
Ameanza haraka haraka juu juu kule, luka kichwa Jonathan Mwaibindi. Abdul Omar Hamama ajaza ndani, kipa la moto. Ramazani Mzee kipa la moto. Mashabiki hao wote walikuwa wanasubiria ile tukio. Wamejaa kweli kweli katika uwanja huu. Maji maji Songea mkoani Ruvuma wakizisubiria mabao tu hapa ya kikosi cha Songea, lakini hali ni ngumu. Jisemee mchambuzi Deotrafa anakuambia hali tete.
Isikia hali tete, jua kali mifukoni. Sasa hapa imekuwa ni hali ngumu kwa upande kikosi cha Songea United akiwa nyumbani. Anza Hatibu Mbwana, Remchukuni ameituma kumtafuta Kiparamoto, gonga kichwa Kiparamoto. Nicholas Julius Mapunda weka ndani kwake, gonga kichwa Pius Joseph, fanya madhambi Nicholas Julius dhidi ya Eliud Ambokile. Benchi hilo mara kikosi yuko pale Sheki Mweli na mlango wa zamani kikosi cha Mtibwa Sugar. Fundi Saidi Zanda dogo dogo kwenye njia ni Steve Katanga upande kushoto, weka ndani, weka tena katika njia kumtafuta Kiparamoto. Abduli Homale Amahama jiandaa kwenda kurusha. Steven Kipenye, Eliud Ambokile, Faraji Kilaza, Mazoea ameweka ndani. Tobias William amejiongezea mwendo. Tobias cheza Salum Mganga, lakini liguswa ile na Kilaza Mazoea.
Arudi. Kwa nini? Moja moja. Moja moja. Mwache. Haraka. Wila. Haraka. Ita mtu hapa.
Hao sasa wanakoma kumwanya.
Sikia wewe, rudi wewe.
Hawezi kuchoka, wako ugenini wanaongoza.
Hena.
Imewekwa ndani, fanikiwa kucheza Adili Buha, Maraki Joseph,
Second ball.
Sadi Mwanza, Kilaza Mazoea. Weka kwake Eliud Ambokile sasa. Amtafuta Maraki Joseph dhidi ya Rahim Chikuni. Weka ndani. Tobias amecheza vizuri kabisa Steve Katanga. Maraki Joseph fanikiwa kupita. Maraki Joseph weka ndani. Ha. Watu wote wanasubiria pasi kwenda kwa Eliud Ambokile. Salma Yanga akiwa analalamika kwenye benchi lake.
Yeah, second ball. Maliza.
Kwa adhabu afanyia madhambi Cyprian Kipenye. Mara kwa mara amekuwa akipata nafasi mipira mingi ya adhabu kwenye maeneo haya nje ya box ya 18. Sudi Dondola
Okay. Memo.
panga timu yake.
Uite mtu kwako uende. Sudi. Sudi wewe. Sudi tuone umebakia wewe.
Cheza vizuri Mwanza! Wewe Sadi wewe. Sadi Mwanza ameweka kombora la kirusi limewaamsha mashabiki wote kikosi cha Songea. Wamesimama.
Hali ya mgonjwa sasa imekuwa sawa. Sadi Mwanza, kijana aliyekulia katika kikosi cha timu ya Simba vijana, anaonyesha ukubwa wake sasa kwamba nimekomaa naitaka ligi kuu Tanzania bara. Hao sasa mashabiki wa kikosi cha Songea, hao wana wa Ruvuma, mishe mishe. Mwanza Saad Mwanza. Hey. Bwana bao safi ambalo limewafanya watu jua wasilione, wasisikie kabisa hisia za kwamba kuna jua kali. Tunazungumza amefanya madhambi mengi sana nje ya 18 ya Mbeya City. Na sasa Sadi Mwanza ameitumia vizuri. Haya, Sadi Zanda, Idembo kile hivyo Mapunda, fly kick kinachoendelea sasa. Ramadhani Mzee Kiparamoto Taiwai shinda kufika. Kimya kizito kimetinga kwa upande wa kikosi cha Mbeya City baada ya kusawazisha. William Tobias ameitoa nje Rahim Chikuni. Tobias kwa chini na Sadi Mwanza. Ya adhabu. Kuingia kwa Andrea Kiumbi kunamfanya William Tobias kwenda kucheza mshambuliaji ya mwisho baada ya pacha wake ambaye alianza naye katika dakika za kwanza mpaka sasa amekwenda nje. Faraji Kiraza Mazoea, nyota wa kusini wakijiita Kusini Finest. Cheza Memo, cheza Minda Mlango, cheza Rahim Chikuni. Baraka mara nyingi. Ali Mohamed, Malaki Joseph. Nekio sasa William Tobias katika nafasi. Amefika William Tobias. Malaki Joseph. Stephen Kipenye. Iweka kwenye njia kumtafuta Ramadhani Mzee Kipalamoto. Kipilia cha mwamuzi msaidizi nambari 2 Aina Ismail kutoka Dodoma. Watazamaji mbalimbali pia akiendelea kujitokeza. Pendeza kweli kweli. Cheza Memo Pila, Salmu Mganga, Sadi Mwanza, mfungaji wa bao la kusawazisha, nahodha kikosi. Tafuta Nicholas Julius Mapunda. Haya, Nicholas Julius Mapunda dhidi ya Jonathan Mwibindi.
Ambokile nahodha kikosi. Salma Yanga amekwenda moja kwa moja kwa fourth official Filbert Chaula.
Nipe nani sasa? Wewe kama basi Fika, fika, fika.
Kinajiandaa kuingia Kwa ndani katika nafasi nzuri, kaa vizuri mlinda mlango uko pale. Ameanza Baraka, cheza mlinda mlango lakini umemtoka. Ni offside kwa Maraki Joseph. Dakika 8 kukamilisha dakika 90 za mchezo. Fourth official Filbert Chaula zionyesha. Kwa kichwa Baraka mara nyingi Yusuf. Dakika 90 zinakamilika. Sare ya tatu mfululizo kikosi cha Songea wanaipata. Walianza na Mbuni Football Club sare ya bao 1-1. Wakapiga pia dhidi ya TMA Stars sare ya bao 1-1. Na leo pia dhidi ya kikosi cha Mbeya City sare ya bao 1-1. Na kukamilisha mchezo katika dakika 90. Alianza Peter Samson Mwalianzi kupitia mkwaju wa penalty, akaja kusawazisha Sadi Mwanza na kuweza kuifanya
NBC Championship League 2024-2025.